Wapendwa familia ya Mungu, Pentekoste ni sikukuu ya nguvu ya kiroho ambapo kanisa linaadhimisha ujio wa Roho Mtakatifu juu ya mitume na katika kanisa. Katika Dominika hii ya Pentekoste tunaitwa kutafakari upya nafasi na kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha ya kila siku ya Mkristo na katika kanisa kwa ujumla. Bila Roho Mtakatifu hakuna uhai wa kiroho. Yeye ndiye chanzo cha neema, nguvu, umoja na mwangaza wa kweli. Roho Mtakatifu ni chanzo cha nguvu ya kimungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya 8 inatuambia, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Yesu alipaa mbinguni na kuacha wanafunzi wake wakiwa bado na woga na mashaka. Hata hivyo, aliwaahidi kuwa hawatabaki yatima, atawapelekea msaidizi. Roho Mtakatifu alipowashukia, walipewa nguvu ya kipekee kutoka kwenye woga hadi kwenye ushuhuda wa hadharani. Injili ya Mathayo sura ya 2 aya kwanza hadi ya 4. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuishinda dunia wala kushuhudia Injili ya Kristo kwa ujasiri. Roho Mtakatifu huwezesha moyo dhaifu kuwa jasiri na huibadilisha lugha ya kawaida kuwa chombo cha kueneza wokovu. Roho Mtakatifu ni mlezi wa kanisa na mleta umoja. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ya 12 aya 4 hadi ya 13, Paulo anaeleza kuwa licha ya vipawa tofauti, wote wanamtumikia mwili mmoja wa Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulipatiwa kuwa mwili mmoja. Roho Mtakatifu ndiye anayelilea kanisa kutoka siku ya Pentekoste hadi leo. Yeye husababisha umoja miongoni mwa Wakristo licha ya tofauti za lugha, kabila au nafasi. Kanisa linaishi kwa nguvu ya Roho. Bila Roho Mtakatifu tunakuwa kama miili bila roho. Roho huyafanya matoleo yetu yawe na maana, huduma zetu ziwe na uzito wa kiroho na maisha yetu kuwa sadaka hai. Roho Mtakatifu hutufundisha na kutukumbusha mafundisho ya Yesu. Injili ya Yohane sura ya 14 aya 26 anatuambia, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Yesu hakutuacha yatima, bali alimtuma Roho Mtakatifu ili atuongoze. Roho Mtakatifu ndiye anayewahuvia uelewa, ndiye anayetuvuvia uelewa wa maandiko. Anatufundisha kutambua sauti ya Mungu na kutembea katika njia ya haki. Bila Roho Mtakatifu tunasoma maandiko matakatifu kama maandishi ya kawaida. Roho Mtakatifu ndiye hutufumbua macho ya kiroho ili tuyaelewe maandiko kwa undani na kuyaishi. Roho Mtakatifu huleta matunda ya kiroho. Waraka wa Paulo kwa Galatia sura ya 5 aya 22 hadi 23 anatuambia, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Dunia leo inahitaji Wakristo wanaozaa matunda ya kiroho. Hili linawezekana tu kwa kujazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huongoza maombi yetu na hutusaidia katika udhaifu.